Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa upande wa gharama, kupitia kanuni hii mamlaka ya mawasiliano imeweka pia viwango vya juu na vya chini vya gharama za data. Mfano, kwa MB moja gharama zitalenji kutoka shilingi 2 kwa MB mpaka shilingi 9 kwa MB moja. Kwa hiyo watoa huduma wanaweza wakashindana hapo katikati, lakini kiwango tayari kimewekwa. Ushindani kati ya watoa huduma ni kigezo muhimu sana ambacho tunakitumia kwenye kuhakikisha sekta hii ya mawasiliano inatimiza wajibu wake. Na ndio maana nchi nyingi unaweza ukakuta kuna makampuni ya simu matatu manne yakizidi sana, lakini kwetu tuna zaidi ya hiyo, ili kuhakikisha mtumiaji ana machaguo ya kutosha, yakiwepo makampuni mengi yashindane kwa ubora, yashindane kwa gharama, na kwa namna hiyo mtumiaji wetu awe na uchaguzi wa kutosha, uchaguzi ambao una meet demand zake. Nahitaji mtumiaji wa mawasiliano awe mfalme kwenye mawasiliano. Kwa pamoja na kuweka hizo limit ya hizo bei, makampuni ya simu yataendelea kushindana hapo katikati ili kuhakikisha, kumbuka hawa ni wafanyabiashara, wamekuja kufanya biashara, lakini mwisho wa siku mtumiaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini atatuliwe changamoto zake za kwenye vifurushi, lakini wakati huo huo tuhakikishe ya kwamba sekta nzima ya mawasiliano inaleta tija kubwa kwa nchi yetu.
Hili pengine
Ni kweli kwamba kulikuwa kuna vifurushi vingi na promotion nyingi ambazo zinamchanganya mteja, zinaweza zisieleweke. Ndio maana kupitia kanuni hii kwamba kwa kuna vifurushi vitatu ambayo itakuwa rahisi kwa mtumiaji kuelewa. Lakini kingine nakumbuka, kulikuwa kuna changamoto, watu wengi wanalalamika kwamba kifurushi cha siku moja kwa nini situmie mpaka kiishe?
Mpaka kiishe.
Cha wiki moja kwa nini situmie mpaka kuisha? Cha mwezi mmoja. Kanuni hizi zimetambua hilo pia. Na kila mtoa huduma kwenye menu yake kuu ataweka kifurushi pia kisicho na ukomo, kitakuwepo. Ambaye anahitaji kifurushi kisicho na ukomo, kutakuwepo na namna ya kifurushi hicho kitawekwa kwa kila mtoa huduma. Lakini lingine ambalo ni muhimu kuelewa, matumizi ya mtandao, matumizi yako ya simu kwa ujumla wake, kifurushi ni nyongeza tu, lakini kuna gharama zile ambazo unatumia.
Ndio.
Unavo na shida kubwa iliyokuwepo, kulikuwa kuna tofauti kubwa sana ya gharama ambazo unalipa kwenye kifurushi na zile gharama za kawaida usipokuwa kwenye kifurushi. Mfano, kwenye kifurushi, kwenye data kwa MB moja ilikuwa ina range labda shilingi 1 mpaka shilingi 3.
Ndio.
Lakini kifurushi kikiisha tu shilingi 9 mpaka 40. Sasa ukiwa kwenye kifurushi huko kwenye shilingi 3 kwa MB moja, nje ya kifurushi huko kwenye 40.
Kwenye 40.
Kwa maana hiyo kutumia mtu alikuwa analazimika lazima uwe kwenye kifurushi. Na ndio maana zaidi ya asilimia 90 ya watumiaji walikuwa kwenye vifurushi. Kanuni hizi pia zitaenda kuondoa ulazima huo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kutoka ile iliyokuwa 40 kwa MB moja nje ya kifurushi imewekwa limiti pale isiyozidi shilingi 9.
Shilingi 9.
Kwa namna hiyo hata yule aliyekuwa apendi kujiunga kwenye kifurushi, kuepuka hayo masharti ya siku moja, wiki moja au mwezi mmoja na mengine, anaweza akawa huru kuendelea kutumia salio lake kama kawaida kwa hiyo gharama iliyoshuka.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.